Simon Kaisi na mimi ni dereva wa Transcargo.
Yeah. Anza.
Kwa jina naitwa Simon Kaisi na mimi ni dereva wa kampuni ya Transcargo. Na mimi na yangu ya kuongelea, la kwanza kabisa nitaongelea swala hii kampuni yetu haina bima ya afya. Watu wakipata ajali hamna msaada wowote, wengine wanasababisha mpaka wanakufa huko kwenye mahospitali kwa kukosa huduma kwa wakati. Mtu nakuta hana pesa, anarudi anakuja anapata ajali. Kuna mmoja alipata ajali hapo Mbeya Pipeline juzi juzi hapa mwezi ulioisha huo, kama mwezi wa pili hivi kama sikosei. Kapata ajali, kakaa siku 3 hospitali bila kupata huduma yoyote mpaka imetokea mpaka jamaa amekuja kupata nini, mauti imekuja kumkuta. Kwa hiyo nazungumzia hilo kwa upande wa bima ya afya katika kampuni yetu haina bima ya afya. Hilo la kwanza. La pili, kuna katika mikataba yetu tuliandikiwa kwamba utakapoingia katika hii kampuni utaanza na 200,000 mshahara, afu kila baada ya mwaka utaongezewa 30,000. Lakini cha ajabu zaidi tuongezewe hizo pesa. Yaani kila mwaka ukifika unaongezewa 20,000, na mpaka sasa hivi sisi ambao tuna miaka 6 tunaongezewa shilingi 5,000 kwa mwaka. Yaani unafanya kazi mtu mwaka mzima unaongezwa shilingi 5,000. Hii kitu sio sahihi kwa sababu mimi ni mfanyakazi na nimeajiriwa, kwa hiyo mimi sio kibarua kusema eti uniongeze shilingi 5,000 kwa mwaka mzima. Nafanya kazi mwaka mzima unaenda kuniongeza shilingi 5,000. Hii kwangu mimi nimeona sio sahihi, na ndio maana hii ni changamoto pia ambayo imesababisha madereva wote hapa tumeamua kusitisha huduma mpaka pale kiongozi wetu au nani mwajiri wetu ambaye mwenye kampuni mkurugenzi atakapokuja kubadilisha au kubadilisha malipo au kufanya malipo yakawa yako sahihi kwa ambao sisi madereva wake tunahitaji. Ni hayo tu nilikuwa nimechangia hayo mawili.
Lakini wote ambao mnafanya kazi katika kampuni hii mna mkataba?
Tuna mikataba, si wote tuna mikataba, lakini mikataba yetu unaona kwa upande mwingine sio rasmi. Hapa nahisi mkataba ninao hapa. Sijui labda nikuoneshe upitie au itakuwa tumeenda muda mrefu sana. Lakini mkataba hauko rasmi.
Sawa, lakini wiki iliyopita kuna kikao ambacho kilifanyika, mawaziri wa wizara mbalimbali walikaa pale Posta, na moja ya ajenda ambazo walikuwa wanajadili kuhusiana na maslahi ya madereva, na walikutana pia na waajiri pamoja na madereva. Labda yale ambayo yalijadiliwa katika kampuni ya Transcargo, kuna hata moja ambayo limetekelezwa?
Yale ambayo yalijadiliwa siku ile hayajatekelezwa, na sisi kama madereva tumeshindwa kuyaongelea sana haya mambo ya maslahi ya madereva kwa sababu serikali ilitangaza mpaka tarehe 25 mwezi wa 7 itasimamia hili swala au itatoa tamko. Kwa hiyo sasa sisi hapa tumesitisha huduma kwa asilimia kubwa kwa sababu upande wa mafuta. Sisi tunanunua mafuta, tunainunulia kampuni mafuta. Yaani sisi tunaendesha magari, lakini hapa kila mmoja wetu hapa ananunua lita 200 mpaka 250 kwenye gari ambaye yeye sio gari yake. Umeona, ina maana sisi madereva tunaanza kushiriki wizi huko barabarani kwenye kampuni zingine kuambia bana tuuzieni mafuta wakati sio kitu rasmi. Na hii kampuni sisi hatuna share. Kwa hiyo kifupi, mgomo wetu mkubwa na lengo kubwa na ajenda kubwa ni mafuta. Lakini tumeunganisha vitu vingine kwa sababu hatuwezi kuacha changamoto zingine ambazo ziko nyuma. Kwa hiyo lazima tuziunganishe zote. Lakini changamoto kubwa sana ambayo inatufanya tusitishe huduma ni mafuta.
Amuoni huu mgomo wenu utatishia ajira yenu?
Kifupi tuko tayari kwa lolote. Kama itatokea ajira itaisha basi wacha ishe, tutaenda kufight sehemu nyingine. Kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa lolote. Tumechoka kununua mafuta. Sasa hizi mafuta yamepanda sana bei. Hapo mwanzo mimi na mwaka wa 6 kwenye hii kampuni. Hapo mwanzo tulikuwa tunanunua huko mafuta huko barabarani kwa dola 10 10 ni kama 20,000 22. Sawa. Sasa hizi huko barabarani huko ambako ni mgodini kama ni Kongo ni wapi, sasa hizi mafuta yamefika kidumu mpaka dola 30. Inacheza na 70,000 hiyo. Sasa na mtu unatakiwa ununue dumu sio chini ya 10 au 15. Kwa pesa ipi? Na ukizingatia mileage yenyewe tunapewa ndogo. Sisi tunalipwa kilomita moja kwa shilingi 100. Tunalipwa kilomita moja kwa shilingi 100. Sasa kilomita moja kwa shilingi 100 hiyo hiyo tena uende ukainunulie dizeli ni kitu ambacho kigumu. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo sisi limetufanya tushindwe kuendelea na huduma.
Okay, kwa neno lenu labda kwa serikali au wizara ambayo inasimamia sekta ya usafirishaji, Wizara ya Uchukuzi.
Sisi tulikuwa tunaomba sana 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 hii kampuni yetu ingefuatiliwa kwanza first kwenye upande wa mafuta. Ikaguliwa kwenye upande wa mafuta wanatoaje.
Kwa sababu tuliona kwamba serikali iko kwa ajili ya kusimamia maslahi ya madereva na mpaka tarehe 25 ndio itatoa hiyo nini hiyo yani muongozo wa mwisho. Lakini tumeona kama serikali haitaweza kuzungumzia kwamba kwa kampuni fulani inatakiwa itoe mafuta kiasi fulani. Tumeona kama hii kidogo itakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeamua tuanze sisi kama sisi kujitetea kupitia upande wa mafuta. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Bakari Rashidi Mkongo. Kwa jina naitwa Bakari Rashidi Mkongo. Mimi sina mengi zaidi, lakini kusema kweli kero yangu kubwa, yani nasikitika sana, yani mpaka sasa hivi, yani mimi naitwa mwizi. Yani kampuni ya Transcargo hivi tukipaki magari na wenzetu, watu wanatukimbia, wanasema hao ni wezi, watatuibia mafuta, sababu mafuta yao wanaopewa ni madogo sana. Kusema kweli ni aibu hata kuelezea wenzetu, yani tunakaa tunapoambia zetu basi tunapewa mafuta kiasi hiki, wanashtuka. Yani mpaka sasa hivi mimi nikitoka hapa kwenda kuomba kazi sehemu nyingine, watu wananiogopa, wananiuliza kwanza umetoka kampuni gani? Transcargo. Wanasema huyu hatumtaki, atatuharibia kazi kutokana na mafuta ni madogo. Mafuta ni madogo, mafuta hatuwezi kwenda safari na kurudi, mafuta tunaopewa ni madogo sana. Kisheria kusema kweli mafuta atakiwa tupewe 0.5 kwa gari zote hizi. Na kuna magari mengine labda Intasemi nayo yana mafuta yao 0.55 yatakiwa yapewe, lakini sisi hapa mafuta tunaopewa hayafiki hata robo yake ya umo. Kwa watu wanatuita wezi sisi. Kusema kweli swala linasononesha na linasononesha sana. Inabidi serikali kusema kweli swala liingilie, waje wachunguze hii kampuni kusema kweli. Kwa ile wanaotufanyia, ukiomba msaada kwamba ukiomba mafuta muda mafuta hajafika, labda umeomba mafuta huko watakupatia, lakini ukirudi hapa watakukata mshahara, watakukata hela yako ya safari, labda hiyo uliyokuja nao kama ni 300,000 utakatwa yote na gari utapokonywa, alafu mwisho wa siku unasubiriwa, unawekwa benchi. Mshahara mkataba wako walikokupa kama mwaka mmoja kakiisha, wanakufukuza kazi. Ndicho wanachokifanya hapa. Kwa hiyo inafika sasa watu wanaogopa kudai mafuta, tunajinunulia mafuta kwa sababu ukiomba mafuta ukija hapa kwanza wanakuweka benchi, gari wanakupokonya, halafu vile vile mshahara wanakukata, alafu vile vile na kazi nao huna. Sasa mtu unapiga hesabu, una familia, una watoto, unapiga hesabu utaishije? Hujajipanga. Unaona tuache tu nunue mafuta hivyo hivyo, nikatwe mshahara, nitwe mwizi, ili mradi tu nijipange vizuri. Kusema kweli mimi sina mengi, ni hayo.
Mtazamaji wa B24 Online TV, tumefika katika ofisi za Transcargo, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya usafirishaji. Kutokana na kile kilichotokea katika mitandao ya kijamii kwamba kuna taarifa ambazo zikiendelea kwamba wafanyakazi wa Transcargo wametia mgomo ambao unasemekana mgomo huo ni wa kimaslahi. Baada ya kufika hapa, tumekutana na walinzi, lakini wakatupatia taarifa kwamba kwa siku ya leo baadhi ya wafanyakazi hawapo maofisini, na wakatutia wito kwamba turejee hapa siku ya Jumatatu. Lakini kwa kufuatilia zaidi, usikae mbali na B24 Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa habari zaidi. Mimi ni Swale Kasim, lakini nyuma ya kamera ni Ahmed Daus wa B24.
Rudia jinga wewe. Mimi.